Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia leo, ikiwa ni Aprili 7 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo ni rais wa zamani wa Mauritania akana mashtaka ya ufisadi dhidi yake. WHO inadai China ina taarifa muhimu kuhusu chanzo cha COVID-19. Helikopta ya kijeshi ya Japan yatoweka kwenye bahari karibu kabisa na taifa la Taiwani, na idara ya kukusanya ushuru wa Marekani IRS kutumia dola bilioni 80 kuimarisha operesheni zake. Hujambo, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Taarifa ya kwanza ambayo nayo hapa, rais wa zamani wa Mauritania Mohamed Ould Abdel Aziz alikanusha mashtaka ya ufisadi na kujitajirisha kwa njia haramu katika kesi nadra ya ulaji rushwa dhidi ya rais wa zamani. Aziz ambaye aliongoza Mauritania kuanzia mwaka 2008 mpaka 2019 alishtakiwa mwezi Januari mwaka huu pamoja na wengine 10 akituhumiwa kutumia vibaya mamlaka yake ili kujilimbikiza mali haramu. Akiwa mahakamani mjini Nouakchott, Aziz alisema mashtaka hayana msingi na hamna ushahidi wowote kuyahusu. Azizi mwenye umri wa miaka 66 na jenerali wa zamani wa jeshi anakabiliwa na mashtaka ya kujitajirisha kwa njia haramu, kutumia vibaya madaraka, kushawishi biashara na utakatishaji wa fedha. Aliendelea kukana kufanya kosa lolote. Watuhumiwa wenza ni pamoja na mawaziri wakuu wawili wa zamani, vilevile mawaziri wa zamani na wafanyabiashara. "Mimi ni mwathirika wa njama ya wale niliowapinga," Azizi alisema baada ya mahakama kumsomea mashtaka baada ya kesi kuahirishwa mara mbili. Kama hapo awali Azizi alitaja katiba ya Mauritania akisema inakataza hatua ya kumshtaki rais kwa kitendo alichofanya akiwa madarakani. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kwamba linaamini kwamba China ina data za kutosha kufichua chanzo cha janga la COVID-19 na kwa hivyo kuomba Beijing itoe kila taarifa ilizonazo kuhusiana na suala hilo. Kiongozi wa WHO Tedros amesema kwamba bila kufichuliwa kwa taarifa zozote zilizopo na China, uchunguzi uliopo hauwezi kukamilika, ikiwa ni zaidi ya miaka mitatu tangu kutokea kwa janga la COVID-19. Mjadala mkubwa ungali unaendelea ili kubaini chanzo chake. Suala hilo limeleta utata miongoni mwa jamii ya wanasayansi pamoja na taasisi tofauti za Marekani, baadhi wakisema kwamba maradhi hayo yalianzia kwa wanyama na kuingia kwa binadamu, huku wengine wakiamini kwamba ilianza kwenye maabara moja mjini Wuhan, China, suala ambalo China imeendelea kukanusha. Na walinzi wa bahari ya Japani wanaendelea na operesheni ya kutafuta na kuokoa ndege ya helikopta ya kijeshi iliyotoweka kwenye mitambo karibu na visiwa vya kusini magharibi karibu na Taiwani. Kiongozi wa vikosi vya kijeshi vya ardhi vya Japani GSFD, wakati akizungumza na habari, alisema kwamba helikopta hiyo aina ya Black Hawk inaaminika kuanguka baharini kufuatia kuonekana kwa vifusi vinavyofanana na vya ndege karibu na eneo hilo. Maafisa wa tukio hilo wamesema kwamba helikopta hiyo ilikuwa imebeba watu 10 wakati ikifanya uangalizi karibu na kisiwa cha Miyakojima, takribani watu 400 mashariki mwa Taiwani. Ndege hiyo ilitoweka kwenye mtambo wa mawasiliano wa rada saa 10 na dakika 33 jioni saa za huko. Meli za ulinzi za kijeshi za Japan tayari zimetumwa kujiunga na GSDF kwenye eneo la tukio ili kusaidia kwenye operesheni za uokozi. Na idara ya kukusanya ushuru wa Marekani IRS imesema kwamba inapanga kutumia dola bilioni 80 katika kuimarisha operesheni zake. IRS imeapa kuwekeza kwenye teknolojia mpya kwa ajili ya wafanyakazi zaidi wa kuhudumia wateja pamoja na kupanua uwezo wake wa kukagua kodi ya watu wenye utajiri mkubwa nchini. Baadhi ya Warepublikani katika hiyo, bila kutoa ushahidi, wamedai kuwa fedha kutokana na mswada wa kihistoria wa mabadiliko ya hali ya hewa na Afya zinazopelekea ongezeko kubwa la wakaguzi wa kodi wanaobeba silaha kukandamiza walipa kodi na wastani. Mkuu wa IRS Daniel Wolf amesema kwamba bajeti yao mpya haijumuishi matumizi kwenye wakala wapya wa kukusanya ushuru wanaobeba bunduki. Mpango huo mpya unaeleza namna IRS itakavyotumia dola bilioni 80 kufikia mwaka wa kifedha 2031 ambapo imeidhinishwa kwenye kutupitia sheria mpya. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili. Asante kwa kujumuika na kufuatilia taarifa zetu kwa leo.